Na usalama kwenye kiwanja cha serikali. Lakini taarifa ilisema ni usalama kulingana na taarifa ya bodi ya ligi, lakini kwenye kiwanja cha serikali. Sasa nataka Mheshimiwa Waziri atuthibitishie kwamba taarifa za usalama zilizosababisha Watanzania kula hasara siku ya mechi ya Simba na Yanga zilikuwa zimetolewa na chombo gani cha usalama ambacho kilisababisha Watanzania wale hasara. Na kama majibu yake hayataridhisha, naomba atashika shilingi.
Mheshimiwa, ulikuwa unakwenda vizuri. Mradi umeingiza vilabu viwili ambavyo ndivyo conflicted. Hoja yako bado iko mahakamani. Mheshimiwa Msukuma. Mheshimiwa Kanyasu, kaa chini. Mheshimiwa Kanyasu, please kaa chini.
Samahani mwenyekiti kidogo.
Ehe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani lakini jambo ambalo tunalizungumza lilikuwa
Umetolea mfano kitu ambacho kinapendi maamuzi ya mahakama.
ndio Mheshimiwa, nakuelewa.
Mheshimiwa Kanyasu, tafadhali kaa.
Nakuelewa mwenyekiti.
Mheshimiwa Kanyasu.
Jambo dogo tu mwenyekiti.
Ehe.
Kazi yangu ni kuishauri serikali, ndio iliyonileta humu ndani. Kama hilo haliwezekani, sina sababu ya kukaa humu. Jambo la Simba na Yanga lilikuwa tribunal, halikuwa mahakamani. Na kama tribunal inaweza kazuia kujadili jambo kwenye chombo kikubwa namna
Tribunal nayo kwa sheria maana si mahakama.
hii.
Mheshimiwa Kanyasu, najua vitu vingine mundani msifikiri kama kiti kinafanya vitu makusudi. Imetokea kwa Gulamali, kachanganya vitu viwili, kachanganya kanuni ya 81 na kanuni ya 71. Na tumezungumza sana ya mambo. Jambo lako vivile bado linangoja hukumu ya mahakama. Hilo la kwanza. La pili, swala la usalama una echo kama vile sasa unatahadharisha nchi za dunia zisije Tanzania. Kitu mheshimiwa, mimi ndo nasema. Mheshimiwa Msukuma.
Sasa leo nikasha. Mheshimiwa, nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba utuongoze vizuri, tunaweza tukukosea adabu lakini hatuna historia hizo. Naomba utuongoze vizuri kwa sababu ni masuala ya kiroho na kimoyo. Utuwie radhi pale tutakapokosea. Mheshimiwa, nataka nitoe mfano kwenye nchi zinazotuzunguka. Kwa mfano nchi ya Kongo kwenye ligi yao ya Lupopo na Mazembe. Leo ni mwaka wa pili serikali imezuia hiyo ligi, hiyo dabi haichezwi. Ligi ya South Africa vile vile Kaizer Chiefs na wao hawachezi, yani wanacheza mpaka serikali iliingilia kuwakutanisha. Sasa mheshimiwa, najenga msingi wa hoja yangu. Najua unatukataza tusizungumze Simba na Yanga. Nitaka waziri atuambie baada ya hii swala kutokea, tulimuona Mheshimiwa Waziri Kabudi ameenda na naibu wake kule kwenye kikao. Sasa kama hatuwezi kulijadili, yeye Kabudi alienda kama nani kule? Ni mchezaji au ni waziri? Na sisi tunayemuuliza ni waziri ambaye si swala gumu kutuambia tu kwamba pengine serikali inalifanyia kazi kuwakutanisha, lakini mwenyekiti, tunakoelekea sasa kwamba ikitokea Yanga.
Mheshimiwa Msukuma, asante sana. Wewe wala sikupeleki mahakamani, wewe hilo sio swala la sera, kaa chini. Mheshimiwa Taletale,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kulingana na maelezo ya Mheshimiwa Waziri na kulingana na mwongozo wako, nimeamua kuachia shilingi ya waziri ili na mimi nisiende mahakamani.
kifungu hichi kinafikiwa.
Kifungu 1002 shilingi milioni 713,296,000.
Kifungu hichi kinafikiwa.
Kifungu 1003 shilingi milioni 961,485,000.
Kifungu hichi kinafikiwa.
Kifungu 1004 shilingi milioni 524,147,000.
Kifungu hichi kinafikiwa.
Kifungu 1005 shilingi milioni 487,834,000.
Kifungu hichi kinafikiwa.
Kifungu 1006 shilingi milioni 416,749,000.
Kifungu hichi kinafikiwa.
Kifungu 1007 Shilingi milioni 536,938,000.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Kifungu 1008 shilingi milioni 365,171,000.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Kifungu 1009 shilingi milioni 416,895,000.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Kifungu 6001 shilingi bilioni 3 milioni 242,538,000.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Kifungu 6004 shilingi bilioni 4 milioni 932,996,500.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Kifungu 6005 shilingi bilioni 11 milioni 316,275,000.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Kifungu 7003 shilingi bilioni 28 milioni 897,025.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kitabu cha 4, matumizi ya maendeleo. Kifungu 1003 shilingi bilioni 2 milioni 742,530,000.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Kifungu 6001 shilingi bilioni 5 milioni 401,576,000.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Kifungu 6004 shilingi bilioni 410 milioni 546,682,000.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Kifungu 6005 shilingi bilioni 8.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Kifungu 6003 shilingi bilioni 31. Kifungu 7,000, kifungu 700, 7003 shilingi bilioni 31 na milioni 500.
Kifungu hichi kinaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya matumizi imemaliza kazi.
Bunge linarejea.